Watikwana.
Ni aje, ni vipi?
Oh, good man, tarehe 5 ya Januari, Amplify ya kwanza kwenye Januari ya 2026, si ndio? Au ni ya pili?
Yes, ma'am.
Ya kwanza ilikuwa tarehe 1 bana.
Yaani unasema jana kwenye Amplify?
Amplify ya kwanza nimesema, nimejichanganya.
Ah, yeah, of course, Yeah, ni Amplify.
Tarehe 1 ilikuwa tulifanya Amplify.
Yeah, na tarehe 2 pia.
Na tarehe 2 pia.
Yes.
Kweli?
Yeah, tarehe 3 na 4 si ndio ikawa nani?
Nilikuwepo.
Eh? Wewe ukuwepo lakini Amplify ilikuwepo hewani.
Nilikuwepo babu, umesema sikuwepo kaka.
Kijakazi ni kweli ukuwepo.
Kaka mbona nilikuwepo kaka, baba tufanyia hivyo.
Ulikuwepo. HR futa hiyo.
HR I was here bana.
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Alsas, ladha ya Tanzania.
Vido Vidox ndio huyo hapa kwa ajili ya page number 1.
Yes. Of course, na kabla sijawapatia page namba 1 bana, kuna kitu Frida alishare na mimi.
Yeah.
Unajua ndo watu wametoka kwao, makwao.
Yeah.
Wakati tunaenda kwenye sikukuu za Disemba, hapa tulikuwa tunaongea kuna watu wakienda makwao bana, kama hujaenda na hela,
Yeah.
Eh.
kuna namna unachukuliwa, kuna namna watu unaweza ukatumwa, unaweza ukaambiwa umpishe mdogo wako kwenye kiti, ukitaka kuongea unaweza ukazuiliwa kwanza.
Of course.
Eh.
Sasa kuna jamaa yeye alishare content, alishare video kwenye mtandao. Ni huyu jamaa ni ana asili ya kaskazini. Akaonyesha namna ambavyo yeye ajienda na gari kwao anatumwa sana.
Ah.
Sasa kama haijakupata hebu msikie kidogo.
Okay.
Yaani mimi tu ndo nimekuja kwa mguu. Mimi peke yangu ndo nimekuja kwa mguu. Yaani mimi ndo natumwa nyama nini. Ah, jambo la heri. Yaani hapa hivi nilikuwa namwambia mtu mimi ndo nimekuja sina gari, kwa hiyo nitatumwa nyama kila mahali sokoni, niko tayari. Manake niko empty kabisa. Paki kwa hapo hivi, ingia kwa pale hivi. Kulia. Ingia upande wa kulia tu hapo.
Mmemsikia lakini?
Yes.
Anajaribu kuambia watu kwamba mimi ndo nitatumwa nyama. Sasa imebidi nimtafute huyu jamaa bana.
Yeah.
Nimuulize ni kweli ameyapitia hayo. Kwenye kabila lao wanaamini kwamba usipoenda na fedha basi wewe kuna namna heshima haipo. Huyu jamaa anaitwa Jovia Chao.
Kile sio uhalisia, sio uhalisia sana.
Yeah.
Ile ni kwa namna jinsi ambavyo watu wanavyozitafsiri, ila niliweka kama utani tu sababu ya kimazingira tu.
Ndio.
Yaani ilikuwa nipo kwenye mazingira ya kawaida, lakini kaona tu hebu ngoja nicheki, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba huku kunakuwa na hiyo hali na nini, ila kutokuwa na kipato sio kitu ambacho kinachofanya Mchaga ashindwe survive nyumbani.
Yeah. Yeah.
Yaani anaweza tu kusurvive vizuri, anaweza kufanya. Kwa upande wangu mimi sio kwamba gari tena wanayo, lakini nilitengeneza hiyo content kwa sababu ya kimazingira tu.
Kweli, lakini kwa namna ambavyo umetengeneza maudhui yako mbona kama yanaakisi uhalisia kwa kutokana na matukio mengi.
Unajua, kwa kifupi, kama ukiwa uchumi wako hauko vizuri sana na uko kwenye mazingira ya nyumbani, lazima obviously utakia vibaya, utakuwa kwenye condition nzuri, kwa sababu unaona kwamba kuna mazingira fulani, labda umeenda let's say labda sehemu watu wanakunywa kidogo nini, we hauna uwezo wa kufanya jambo lolote pale, kama kununua, kufanya nini, kidogo lazima utakuwa unajiona mnyonge mnyonge kiasi fulani.
Yeah.
Lakini kwenye hilo mara moja moja watu wanaweza wakawa wanaichukulia kwamba ni halisia, lakini sio uhalisia. Hakuna hiyo condition, kwa sababu sisi tunaishi kama jamii moja. Kwa hiyo tunapokutana tunaondoa ule utofauti wetu kwamba huyu hana na huyu anacho.
Yeah.
Kwa hata ukiwakuta mahali wanakula wanakunywa, yule asiye nacho anakula vizuri, mwenye nacho naye pia anakula vizuri. Kwa hiyo hakuna kubaguana, yani kama chakula kimeletwa ni chakula, basi wote tunakula. Ikifika mahali pa kutumana, basi kila mtu anawajibika kwenye. Kwa mfano mna sherehe nyumbani, haiangaliwi labda huyu fulani ana gari au na nini, hatuwezi kumtuma labda akafuatilie fulani kama maturubai, kama muziki, kama nini. Hiyo tunaiweka pamoja tu, ingawa
Unamsikia Bwana Jovia?
Yeah.
Amejaribu kuisawazisha kwamba ni maudhui tu haiko sana, japo tu kiuhalisia ukiwa huna hela unakuwa unajishtukia.
Of course. Yani juzi kati tu pia mwenyewe nilikuwa naongea na Privadinho.
Yeah.
Tulikuwa tunataniana, akawa anasema mimi kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kurudi, basi kwenda kubeba nyama. Nikamwambia sasa kwa nini ubebe nyama na umaarufu wote? Hawajali, inategemeana na hela. Kwa hiyo huwaga inatokea of course yani. Kuna treatment fulani hivi kwa Wachaga, wewe umerudi nyumbani vipi?
Kweli.
Ile treatment ipo haipo?
Ipo.
Ndio.
Na unaiona yani sio kwamba ni ya kulazimisha.
Haijifichi.
Eh.
Hapana, yani unaona tu hata wajomba zako kwa sababu unaweza kuwapa wakaenda wakanywa kidogo nini. Yani Unaona wakiongeleshwa na mtu mwingine ambaye hawapi hata kama anacho, kuna namna wanampoza, ungenyamaza bana kwanza.
Eh.
Unaona?
Hebu subiri kwanza.
Eh.
Ah, huyu naye katoka wapi? Huyu naye hana adabu. Huyu sijui angeenda kukata majani. Yaani unazisikia.
Kuna treatment fulani hivi inakuaga, ni kweli, I agree.
Zipo. Na nafikiri ni spirit nzuri.
No.
Kama nyumbani wataonekana wanachukizwa na umaskini wako na kukutreat utafute hela, sio kitu kibaya, ila tu wasikubague.
Mm. Mm.
Yaani wasikunyanyapae kwamba ikiwa muda wa chakula labda wewe ndio ulie nje au jikoni, yani usishare nao table.
Eh.
Hiyo haitakuwa nzuri, hiyo ni unyanyapaji, hiyo watakuwa wanakutengenezea mazingira mengine ya afya ya akili. Lakini kama watakuonesha tu kwamba kwenye mazingira kwamba huku nyumbani ambaye hana anatritiwa hivi, yani kuna namna aliyenacho anatritiwa hivi, inaweza ikawa spirit nzuri ya kesho kwenda kurudi na kitu, kwa sababu sio wote wanaenda mjini wanafeli wakikupata.
Eh. Eh. Eh.
Wapo ambao wanapata ila kwenye kutumia au kutunza waga ndio inakuwa sio nzuri, yani kuwa na yale malengo inakuwa sio nzuri. So maybe labda kuna namna wakikutreat ukirudi mjini unakaza, unasema hivi, kwa nini mimi sirudi kwetu na gari? Mbona ule ndugu yangu alikuja nalo hata kama ni bovu. Kwa hiyo utajitahidi ili urudi na kitu ili uipate heshima ambayo mwenzako wote wanapata.
Unajitahidi, ni kweli.
Lakini hiyo kutreat na kufanya ubaguzi nadhani kuna mstari mwembamba kidogo hapo.
Ndo hata kama huyo alivyosema akasema kuna mazingira yanatengenezwa hata unapotoka na ndugu zako kwenda kunywa.
Eh. Eh.
Ukiona namna ambavyo wanachangamkiwa hata na marafiki na watu wengine, binafsi itakuwa tu inakutrigger, yani unaumia fulani hivi kwamba mbona mimi sikuwa nazo, mbona yeye, mbona vile.
Eh. Eh.
Lakini ikija kwenye chakula, ikija kwenye mazingira ya kawaida ya nyumbani ambayo kama ni chakula mnatakiwa wote kula, basi mle wote kwenye meza moja, isiyo na ubaguzi.
Eh. Mm.
Sio kama nimeelewa. Yaani tutofautishe mstari kwenye mazingira ambayo yote mengine, hata kumpa mtu nafasi kwenye kuzungumza na nini, lakini sio kwenye kumnyanyapaa chakula, vinywaji ama vitu vingine ambavyo ni vya msingi.
Eh.
Sio kwa sababu yeye hajaleta eti kwa sababu kakake alileta, ye basi asile chakula kizuri hivyo.
Sema unajua mimi kwanza cha kwanza personally ni spirit ambayo naikubali sana ya Wachaga.
Mm.
Yani hiyo ya kutritiana kwa utakavyo ndio ukapambane, kusema vya kweli maisha sio mepesi. Hiyo for me I support it 100%.
Ah.
Yani ukirudi ni nzuri kwamba tuwekeane malengo kwamba utakavyorudi wewe umefika sehemu fulani. Na wewe mwenyewe ukiwa unaachana na nyumbani kwenu, ukikaa kwenye meetings ambazo na watu ambao wamekuzidi labda umaarufu au pesa, how they are treated, si ndio?
Eh. Yeah.
Si tunaipata pata.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa kwa nini unataka kubebwa bebwa? Hiyo hiyo mimi ndo treatment ambayo mimi naisupport. Yani mwenye nacho atreatiwe ambavyo alicho nacho. Labda yeye ndo atakapoamua kudili na watu kwa heshima na kukaa nao kwa pamoja, I accept. Lakini if somebody is having it na watu wanamtreat a certain way, mimi I support it 100%.
Eh.
Itupe wote uchungu. Unajua hata kikawaida kwenye madaraja ya kusafiri,
Of course.
Eh.
kuna watu wanapita huku, wa business unaona wanapita huku, wa kawaida wanapita huku.
Inauma ile unavyoangaliaga kwanza, alafu kwa nini wanatanguliaga wao? Mimi sipendi ile.
Umeona wakishuka wao wanapata au wanafuatwa na gari hadi pale uwanjani.
Eh.
Wewe kama ndo hamna vile vingazi au vigari vya kuwapeleka utakula mguu.
Yani unavopishana na watu wanavyokuangalia hivi machoni wanakuona tu umelipia shilingi fulani, sababu hela zinajulikana unazolipia.
Eh. Eh.
Yani sipendi kabisa.
Isiwe tu too much kwa nyumbani, kwa sababu ukinyanyapaliwa nyumbani utaenda wapi? Dunia ikikunyanyapaa utarudi kwenu.
Nakuelewa.
Nyumbani wakikunyanyapaa
Eh.
Utafanya kazi zaidi.
yeah, hivyo ili isipandikize chuki.
Eh. Hiyo ni challenge lakini.
Tupambane lakini.
Hiyo ni challenge, eh?
Tupambane.
Tupambane kweli.
Tunavyorudi manyumbani kwetu manini, turudi heavy.
Mm.
Unamsikia mkubwa wako anatuma, kama unasikia parachichi kamletee mdogo wako, kamletee fulani parachichi. Mpaka mwenyewe unajisikia vibaya, unasema da,
Nakwambia
Eh?
sijui niende mimi sasa nikalichukue.
ni noma.
Ah, see. Ah, Mungu atusaidie sana.
Haki ya Mungu.
Eh, tupambane, tupambane lakini tusibaguane.